The Old Testament, or the Old Testament,
Agano la Kale, kila kitabu kilikuwa na maana.
every book has had a meaning.
Unaona, tunaanza Mwanzo.
You see that we start from Genesis.
Tunapoanza Mwanzo, kila kitu unachotaka kufanya
When we start from Genesis, everything that you want to do,
lazima uanze.
you must start.
Baraka, punguza roho ya hii na nani ya translate. Lazima uanze.
You must start.
Lakini tunaona tunakuja kitabu cha Kutoka.
But when we see that we enter in the book of Exodus,
Huwezi kuanza kitu kama hujatoka.
you cannot start a thing before you come out.
Lazima utoke.
You must come out.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini tunaona hesabu.
But we see that on the book of Numbers,
Kila kitu unachokifanya lazima uwe na hesabu.
everything that you do, you must have.
Lakini tunaona kumbukumbu.
We see the book of Deuteronomy.
Ili ujue umetoka wapi unaelekea wapi,
For you to know where you are coming from,
lazima uwe na kumbukumbu.
you must have remembrance.
Lazima uhifadhi kumbukumbu.
You must have remembrance.
Sasa leo nataka nizungumze kwa habari za Kutoka.
So today I want to talk about
Wakati wana wa Israeli wanamlilia Mungu
when the Israelites were crying for God,
wakiwa katika nchi ya utumwa,
when they are into this nation of slavery,
wakiwa wanateswa na mtu aitwaye Farao,
where they were tormented by Pharaoh.
wakalia sana, machozi yao yakafika kwa Bwana.
They were crying. Their tears reaching to the throne room.
Bwana akamuinua Musa, akamtuma aende kwa Farao.
And God lost a man called Moses. He sent him to Pharaoh.
Kwenye kitabu hiki cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 11, ukisoma hapo utaziona hizi habari.
On this book of Exodus chapter 6, verse 11. And only read those chapters, you will see this news.
Biblia inasema
The Bible says,
ingia ndani ukaseme na Farao
enter inside and talk with Pharaoh, the president of Egypt,
mfalme wa Misri, ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake.
for him to give them the gospel to come out of Egypt.
Wana wa Israeli kuna wengine walizaliwa pale katika nchi ya Misri.
The children of Israel, there are, some of them were born there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akiwepo Musa alizaliwa pale.
So Moses was born at this nation of Egypt.
Wengine waliona kwamba maisha yale ni maisha yao.
So others saw as if those lives were as their lives.
Wengine walizani kwamba maisha ya Misri ndio nchi yao. Wengine walizani kwamba pale ndipo makazi yao ya kudumu.
Others thought that the life of Egypt was their lives.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna wakati mwingine unaweza ukapita maisha fulani,
I want to tell you, my people of God, sometimes you can pass through a certain life
ikafika sehemu ukaizoea ile hali, ukajua kwamba haya maisha Mungu amepanga niwe hivi,
and reach a point think that this life is mine, that God planned this for me.
haya maisha ndiyo niliyopangiwa.
This life is what God planned for me.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says
Mungu hana mpango wa kumtesa mwanadamu.
that God has no plan to torment a person.
Hajawahi kuwaza kukutesa.
He had never thought to torment you.
Unapoona mateso, maana yake yatokani na Mungu.
When you see torment, it means that's not from God.
Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli,
God heard the cry of Israelites and he sent Moses.
akamtuma Musa. Musa naye akaenda kwa Farao.
So Moses went to Pharaoh.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akawaambia lazima mtoke katika nchi ya Misri.
He told them that you must come from Egypt.
Wangapi mna amani?
How many do have peace?
Punga mkono. Nataka nizungumze vitu vichache hapa.
Things for you to understand.
Ninaposema kutoka naimaanisha nini?
When I say Exodus, what does mean? I mean
Kutoka maana yake ni kuhamishwa.
to come from. It means to Exodus means to come from.
Mahali ulipo ambapo Mungu hajapanga uwepo,
To come from a place where God is not planned for you to be.
ili uwekwe pale Mungu alipopanga uwepo.
For you to be where God has planned for you to be.
Kuna watu leo namna unavyoishi hata hivi leo ulivyo,
There are people today, the way you live, even the way you are today, it's not the way that God sees you.
sivyo Mungu anavyokutazama, sivyo Mungu alivyokukusudia.
It's not the way God has planned for you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana Mungu alipokaa mbinguni
That's why when God settled into heaven,
akaona mateso na dhambi zinavyowatesa wanadamu,
he saw torment. He saw torment and sin that are tormenting people.
akasema ni mtume nani?
He said, who will I send?
Watu wote wakakaa kimya.
And everybody was silent.
Kwanza 24 wakakaa kimya, malaika wakakaa kimya, lakini Yesu akasema nitume mimi.
The 24 elders were silent, and angels were silent. But Jesus said, he sent me.
Kwenye kitabu cha Yohana 3:16 Biblia inasema, kwenye kitabu cha Yohana 3:16 Biblia inasema
On the book of John chapter 16,
ya kwamba jinsi Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee, ili
it said that the way God loved the world, and he sent his own son, So that every who believes in him will not be perished.
hasipotee. Kila anayemwamini Yesu hawezi kupotea.
Everybody who believes in Jesus can never perish.
Nataka nikwambie, kama ni Mkristo, imani yako lazima ishikamanishwe kwa Yesu.
I want to tell you, if you are a Christian, your faith must be connected to Jesus.
Lazima uamini Yesu, sio kuamini katika vitu, sio kuamini katika mtu.
You must trust in Jesus, not in trusting anything else, not in trusting a person.
Lazima muamini Yesu.
You must trust in Jesus.
Na ndio maana wengi wanapotea kwa sababu wanaamini mitume wao, kwa sababu wanaamini manabii wao, kwa sababu wanaamini watumishi wao.
That's why men are lost, because they believe in things. They believe in prophets. They believe in men of God.
Lakini Yohana anasema kila mwaminie.
But John says, everybody who believes, who is the body who believes in Jesus should be perished.
Nani huyu? Kila anayemwamini Yesu hasiweze kupotea. Na ndio maana wengi wanakwenda makanisani lakini wamepotea.
That's why men are in the church, but they are lost.
Niko hapa nikwambie, acha kuamini katika vitu, liamini jina la Yesu.
I am here to tell you, stop believing in things. Believe in the name of Jesus.
Lina uwezo wa kukutoa, litakutoa kwenye mateso, litakutoa kwenye vifungo, litakutoa kwenye madeni, litakutoa kwenye magonjwa.
Have Bible to take you from torment, to take you from prison, to take you from debts, to take you from diseases.
Mwamini Yesu aliye hai.
Believe in the Jesus that is living Jesus.
Acha kuamini materials, acha kuamini vitu, acha kuamini maji, acha kuamini mafuta, acha kuamini vitambaa, acha kuamini leso.
Stop believing in materials. Stop believing in materials. Stop believing in water. Stop believing in oil. Stop believing in vessels. Believing logos.
Au utapotea ukimwamini Bwana, maana Bwana ni wa milele.
You receive if you believe in God. Because the Lord is forever.
Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno halitapita.
The Bible says everything will go away, but the word of God will not pass by.
Vitambaa vitapita, lakini Yesu hatopita.
Every vessel will go away, but Jesus will not pass away.
Maji yatapita, lakini Yesu hatapita.
Water will pass away, but Jesus will live forever.
Yeye anaishi milele kwa wao ambao wamefungua mioyo ili akae ndani yao.
The one living forever. For those who have opened their hearts for him to save their hearts.
Na usiku wa leo anamtafuta mtu mmoja ambaye yuko tayari kufungua moyo ili Yesu aingie.
For in this night, he is searching for a person who is ready to open their heart for Jesus to enter.
Biblia inasema, tazama nabisha hodi, ukifungua nitaingia mimi.
The Bible says that Jesus knocking, if you open, I will enter I myself.
Nani huyu?
Who is that?
Ataingia Yesu, ataingia Roho Mtakatifu, ataingia Mungu Baba.
It's Jesus. It's the Holy Spirit. It's the God.
Biblia inaenda mbali zaidi, inasema Bwana atakula nawe, Bwana atatembea nawe, Bwana atalala na wewe.
The Bible goes far. And God said he will eat with you. He will walk with you. He will sleep with you.
Sema amina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Say amen in the name of Jesus. You must go come. You must come from believing things and believing the Lord.
Tumwamini Bwana wa Bwana. Ujue kanisa la leo
So the church of today
na imani ya leo,
and the faith of today,
kuna watu wako Misri bila wao kujua.
there are people that are in Egypt without knowing.
Niko hapa nikwambie, kama bado unatumia maji huko Misri,
I am here to tell you, if you are still using water,
kama bado unaamini katika vitu huko Misri,
if you are still believing in materials, you are still in Egypt.
unahitaji ukombozi wa fikra,
You need to be saved of your thoughts.
unahitaji ukombozi wa akili.
You need salvation of your thoughts.
Hakuna kitu kibaya kama kufungwa akili.
There is no bad thing like to be prisoned in your mind.
Akili ikifungwa umekwisha.
When your mind is prisoned, you are lost.
Na ndio maana akili kama haifanyi kazi,
That's why if your mind is not functioning, anything that you are told, you accept.
chochote utakachoambiwa utakubali, kwa sababu uelewi ni kipi ufanye ni kipi uache.
Because you do not know what you should take and what you should leave.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hata mtume akikwambia nitakunyea kichwa utakubali.
Even Apostle Eve say that I'll make a dirt of you, you will accept.
Nitakukojolea mdomoni, utakubali kukojolewa mdomoni. Kwa hiyo leo tunahitaji kukomboa watu fikra.
So today we want to give salvation for people.
Kitabu cha Isaya kinaposema watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu walioibiwa.
On the book of Isaiah, my people are people who were stolen.
Wengine wako makanisani lakini wameibiwa fikra.
Other people are church people, but they are stolen.
Hawawezi kufikiri, hawawezi kujiuliza, hawawezi kutafakari.
They cannot think. They cannot ask themselves. They cannot meditate.
Yesu atusaidie sana.
Jesus help us.
Sasa ili utoke lazima uzingatie yafuatayo.
So if you want to go, come from, you must take concern of this.
Ili utoke lazima uzingatie yafuatayo.
You must take concern of this.
Jambo la kwanza, lazima ujulikane na Mungu.
First of all, you must be known by God.
Lazima ujulikane na Mungu.
You must be known by God.
Tafuta kujulikana na Bwana.
Seek to be known by the Lord.
Usitafute kujulikana na wanadamu.
Do not seek to be known by man.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Muulize uliyekaa naye, unajulikana na Bwana?
Ask your neighbor, are you known by God?
Tafuta kujulikana na mtu.
Do not seek to be known by a person.
Ukijulikana na Bwana, watu wote watakujua.
If you are known by God, everybody will know you.
Ila ukitafuta kujulikana na wanadamu, utapoteza.
But if you seek to be known by man,
Punga mkono namna hii. Nimezungumza sentensi ngumu, kuna watu nimewaacha. Nani?
seek to be known by God.
Hawa wana wa Israeli mpaka wanatoka.
Like Israel, until they came from Egypt.
Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 5,
On the book of Exodus chapter 6, verse 5, the Bible says,
Biblia inasema Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Mtu mwenye agano na Mungu ni mtu ambaye anajulikana na Mungu.
The person who has a covenant with God is the one who is known by God.
Huwezi kufanya agano, huwezi kufanya mapatano na mtu kama humjui.
You cannot do a covenant. You cannot do a covenant if you don't know him or her.
Manake kulikuwepo na agano hapa.
So there was a covenant here.
Mungu alilitazama agano.
God saw the covenant.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Tikisa jirani yako aliyelala. Mwambie acha uchawi.
Tell your neighbor, do not sleep.
Akilala tu mwambie acha uchawi.
Tell your neighbor, tell her, do not sleep.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tafuta kujulikana nani?
Seek to be known by God.
Narudia tena, tafuta kujulikana na, usitafute kujulikana na wanadamu.
Seek to be known by God. Do not seek to be known by men.
Mwanadamu anaweza ukajulikana kwake,
Men, you can be known to them,
lakini sikusaidie.
but maybe it may not help you.
Angalia mtu wa Mungu Daudi alijulikana na Mungu.
So see how David was known by God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu anayejulikana na Bwana
The person who is known by God,
hata akizuiliwa hazuiliki.
even if he is prohibited, it cannot be prohibited.
Mtu anayejulikana na Bwana hata akiwekewa mipango mibaya haitofanikiwa.
The one who is known by God, even if he is placed in the boundaries, it cannot be.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16.
The book
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 hadi wa 12.
of Samuel,
Biblia inasema wakati huo Mungu amemtuma Samueli.
the Bible says,
Wakati huo Mungu amemtuma Samueli
so at that time God sent Samuel
katika nyumba ya Yese.
on the book of Jesse.
Alipofika mahali pale,
When he entered that house,
kwa sababu Daudi hakujulikana na wanadamu,
because David was not known by his father, but he was known by God.
lakini alijulikana na Mungu. Ujue kuna wanadamu unavyoishi wanatamani, yani wao mipango yao ni kukuficha usionekane,
As you live, the plan of the people is for you to be,
lakini wewe usishughulike nao,
but do not deal with them.
wewe shughulika na Bwana.
Just deal with God.
Ukishajulikana na Bwana,
If you are already known by God,
hakuna mwanadamu wa kukuzuia.
there is no person that can make you out of God.
Ukishajulikana na Mungu, hakuna mwanadamu wa kuzuia baraka yako.
When you are known by God, there is no man that can prohibit your blessing.
Biblia inasema Daudi alikuwa anachunga kondoo.
The Bible says, David was a shepherd.
Yule Yese akapitisha watoto wake wote, lakini Bwana akasema wasikuwachagua, maana mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo.
When Jesse called his son, but the Lord thought that I do not know this one. For I do not see as men see, because men see his faces, but the Lord sees the heart.
Maana wanadamu wanaangalia sura, lakini Bwana anatazama moyo. Mungu akamwona Daudi akiwa mbali.
So God saw David when he was afar.
Ukijulikana na Mungu, hata huo umejificha wapi, kama Bwana anataka kusaidie, ataagiza msaada huko huko ulipo, wala haihitaji kwamba uende wapi.
When you are known by God, even if you have been in secret, when God wants to help you, He will send the help where you are. He does not want where to go.
Kinachotakiwa julikana na Bwana.
What is needed is for you to know by God.
Daudi hata baba yake alikuwa ajui ni nani.
David, even his father was not known him.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu
I want to tell you people of God that you are hearing, that you are listening to me on this night.
unayenisikia usiku wa leo, ukijulikana na Bwana, kusudi la Mungu linajifunua, na kusudi la Mungu likijifunua, hakuna anayeweza akashindana na kusudi la Mungu.
If you are known by God, the purpose of God will be revealed to you. When the purpose of God is revealed to you, there's no man that can go against that
Lazima kusudi la Mungu litatimia.
When the purpose of God will be fulfilled, the purpose of God will be fulfilled.
Lazima kusudi la Mungu litatimia. Biblia inasema Daudi alikuwa amesahaulika.
The Bible says David was forgotten.
Bwana akasema hatutatoa dhabihu mpaka amepatikana huyu mtu.
And the Lord said, we don't give sacrifice until this man comes.
Hello.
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 Narudia tena, unajulikana na Bwana?
I repeat asking, do you be known by God?
Tafuta sana kujulikana nani?
Seek diligently to be known by God.
Kwa chochote unachokitaka, iwe ni kazi, hawe ni mume, wewe ni watoto, kiwe ni kibali.
For everything that you want. Is it work? Or a husband? Or children? Or acceptance?
Cha kwanza tafuta kujulikana na Bwana, kwa sababu Bwana ndiye anayetoa vyote, kwa sababu Bwana ndiye alivyo navyo vyote.
Just seek first to be known by God. For God is the one who gives all. For He is the one who has all of them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu wengi wanajisumbua kutafuta kujulikana na watu.
There are men of God. There are men, people are seeking to be known by men.
Hello.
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 Ukishajulikana na Mungu hakuna wa kukuzuia.
When you are already known by God, there's nobody who can prohibit you.
Narudia tena, ukishajulikana na Mungu hakuna wa kukuzuia.
When you are known by God, there's nobody who can stand your way.
Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 13 Mstari wa 16, Matendo 19 sura mstari wa 13 hadi 16.
On the book of Acts, chapter 13, verse 10 says, Acts chapter 19, verse 13 up to 16.
Biblia inaeleza kwa habari za vijana, za watoto wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Skewa. Skewa. Biblia inasema siku moja wakamwona mtu aliyekuwa na pepo.
The Bible says, one day the son of Sceva saw the person who was demonized.
Wakamwambia yule pepo,
They told that demon, we command you
tunakuapisha kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo.
on the name Jesus that is preached by Paul.
Pepo akawauliza, Paulo namjua, Yesu namjua, ninyi ni wakina nani?
And that demon asked them, Paul I know, Jesus I know, who are you?
Walikuwa hawajulikani na Mungu.
They are not known by God.
Ni hatari sana kushughulika na nguvu za giza wakati haujulikani na Bwana.
It's very dangerous to deal with the business of spirituality before you are known by God.
Ni hatari sana kukemea uchawi wakati haujulikani na Bwana.
It is very dangerous to command demons before you are known by God.
Kuna madhara makubwa sana.
There are many effects, bad effects.
Biblia inasema lile pepo likawarukia, likawachanachana nguo,
The Bible says those demons, he went on the and
wakakimbia wakiwa uchi.
they ran away where they were naked.
Hawakujulikana na Mungu.
And because they were not known by God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hujaokoka, unaweza kusema wewe mchawi kwa jina la Yesu,
If you are not saved, and you say that you witch in the name of Jesus, they will eat you alive.
atakutafuna nyama mchana kweupe. Wewe mchawi nakuapisha, hauna Yesu wewe.
You demon, I command you, but you do not have Jesus.
Hawa watoto wakatamka jina la Yesu, tunakuapisha kwa Yesu anaye. Pepo likasema nawajua hawa ninyi ni wakina nani,
The demon said that I know Paul, who is, but I don't know you.
wala siwafahamu.
Who are you?
Lakini namba mbili, ili utoke lazima ujawe na nguvu,
But number two, if you want to go out, you must be filled with power.
kwa sababu yanayokuzuia, kwa sababu kinachokukwamisha
Because what is prohibiting you? What is prohibiting you?
kina nguvu.
It has power.
Ukiona unaumwa, maana yake kuna nguvu ya ugonjwa.
If you see you are sick, it means there is power of sickness.
Ukiona ufanikiwi, maana yake kuna nguvu ya kutokufanikiwa inazuia.
If you see you are not successful, it means there is a power for you not to be successful.
Ukiona hauzai, maana yake kuna nguvu ya utasa iko nyuma yako.
When you see that you don't get children, it means there is a powerful barrenness that is working.
Ukiona uendelea upige hatua, maana yake kuna nguvu inazuia usipige hatua.
When you see that you are not going forward, it means there is a power behind you not going forward.
Sasa ili utoke kwenye hilo teso, ili utoke kwenye hiyo shida,
So for you to come out of those to come out of those problems,
lazima uwe na nguvu.
you must have power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima uwe na nguvu.
You must have power.
Huwezi kutoka sehemu kaenda sehemu bila nguvu.
You cannot come from one place to another without having power.
Na ndio maana Mungu ili kuwatoa wana wa Israeli alimuinua Musa mwenye nguvu, akaweka nguvu yake,
That's why God, for him to bring Israel out, he rose Moses, who was powerful. He invested his power into Moses.
kwa sababu Farao alikuwa na nguvu, lakini akainuliwa mwenye nguvu zaidi.
Because Pharaoh had power, but it was this and somebody who was more powerful than him.
Na ndivyo Biblia inavyosema.
So the Bible says
Biblia inasema shetani ni mwenye nguvu, lakini Bwana ana nguvu zaidi.
that Satan has power, but the Lord has more power.
Yesu ana nguvu zaidi.
Jesus has more power.
Kwa hiyo akainuliwa Musa.
So Moses was listened.
Musa akapewa ishara.
He was given signs.
Alipofika kwa Farao, alipomwaga yule fimbo, alipotupa chini ile fimbo, nyoka wakatokea.
When he was facing Pharaoh, when he placed his rod, snake appeared.
Naye Farao akatengeneza nyoka wadogo wadogo.
And Pharaoh created his own snake.
Lakini kwa sababu Mungu ana nguvu zaidi, Biblia inasema kwamba nyoka wa Musa akameza nyoka wa Farao.
But because God has more power, the Bible says, the snake of Moses swallowed the snake of Pharaoh.
Ili tutoke kwenye mateso tulionayo, tunahitaji tuitafute nguvu ya Mungu.
For us to come out of torment with us, we need to seek the power of God.
Lazima tuwe na nguvu ya Bwana.
We must have the power of the Lord.
Nguvu ya Bwana ndiyo itakayokuvusha.
The power of the Lord is the one which will bring out us, not the power of things.
Sio nguvu ya vitu. Nazungumzia nguvu ya Mungu itokayo mbinguni.
I am talking about the power of the Lord, which comes from heaven.
Kanisa la leo linahitaji nguvu ya Mungu.
The church of today needs the power of God.
Ili tutende miujiza tunahitaji nguvu ya Mungu.
For us to do miracles, we need the power of God.
Ili tumiliki tunahitaji nguvu ya Mungu.
For us to accumulate, we need the power of God.
Ili tufanikiwe tunahitaji nguvu ya Mungu.
For us to prosper, we need the power of God.
Lazima tuitafute nguvu ya Mungu.
We must seek the power of God.
Na nguvu ya Mungu lazima kila aliyemwamini Yesu awe nayo.
So the power of God, whoever believes in Jesus must have that power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 18,
The Bible says,
msilewe kwa mvinyo
you do not be drunken by wine,
ambamo kuna ufisadi, bali Mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
where But be filled with the power of the Holy Spirit.
Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza
When you see the book of Exodus chapter 1, verse 8,
mstari wa 8, Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
the Bible says you will receive power after the Holy Spirit come upon you.
Mkristo unahitaji nguvu
Then we need power.
ili uyafurahie maisha ya kimungu.
For you to live joyfully the life of God, you need to have power.
Unahitaji kupata nguvu. Mkristo asiye na nguvu
The Christian who has no power
sawasawa na gari lisilokuwa na mafuta,
is like a car which has no fuel.
sawasawa na bunduki isiyokuwa na risasi, kwa sababu hakuna ambacho unaweza kukusaidia.
It's like a gun without a bullet. Because there's nothing that will do successfully.
Watu wengi ni Wakristo leo,
Many of people are Christian today, but they don't have power of God in them.
lakini hawana nguvu ya Mungu, hawana nguvu ya Mungu.
They do not have power of God in them.
Na ndio maana wakati mwingine mambo yanang'ang'ana kwenye maisha yao, na ndio maana mambo hayatoki kirahisi.
That's why sometimes things do not go forward in their life. That's why things are not go moving in their life.
Ukitaka utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima uitafute nguvu ya Mungu, lazima uhakikishe una nguvu ya Mungu.
If you want to come from one place to another, you must seek first the power of God. You must make sure that you have a power of God.
Nguvu ya Mungu ni muhimu sana.
The power of God is very necessary.
Nguvu ya Mungu haina mipaka.
The power of God has no limitation.
Ukishakuwa na nguvu ya Mungu, hata kama unaingia kwenye majaribu, utafia kwenye majaribu, utatoka ukiwa mzima kwenye majaribu.
When you have power of God, even if you enter into temptation, you will not die into temptation. You will come out alive with the Lord.
Shadraka, Meshaki na Abednego walipoingia katika tanuru la moto, waliingia na nguvu ya Mungu.
Shadrach, Meshach, and Abednego, when they entered into the furnace, they entered with the power of God.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Walitoka wakutoka.
They came out alive.
Kilichowatoa ni nguvu ya nani?
Which caused them to get out with the power of God.
Tena Biblia inasema waliwafunga.
So the Bible says,
Waliwafunga. Nataka nikwambie mtu wa Mungu,
I want to tell you people of God,
ni muhimu sana ukalielewa hili.
it's hard for you to understand this.
Tunapoambia msitegemee visaidizi, mtegemee Yesu.
When we say that not depend on things, material things, but depend on Jesus.
Nataka nikwambie hawa vijana kama wangekuwa wanategemea maji na mafuta kama kizazi hiki kinavyotegemea maji na mafuta,
I want to tell you, this young man, if we are depending on water, like our new generation that depends on water and oil, their lives has reached the end at that time.
mwisho wao ulikuwa umefika. Kwa sababu wakati wanawafunga,
Because where they were looking there,
bila shaka waliwakagua mifukoni,
so I believe that they searched them.
wakasema watu wasije wakawa na viwembe.
They made sure that they have no anything
Wakaingia kwenye moto wakakatakata hizi kamba.
to help them cut off the ropes.
Halafu wakasema Yesu ametutokea.
Said them say that God has appeared to us.
Lakini hawakujua kwamba wako na Yesu wa moyoni.
But they didn't know that these men had God in their heart.
Ni muhimu sana ukampata Yesu wa moyoni kuliko Yesu wa mfukoni,
It's very necessary for you to have Jesus in your heart
kuliko Yesu unayetembea naye kwenye mkoba.
rather than having Jesus in your pocket.
Huwezi ukamtembeza Yesu kwenye mkoba.
You cannot walk with Jesus in your pocket.
Yesu anatembea ndani ya moyo wa mtu.
Jesus is working in your heart.
Na ndio maana nasema tazama nabisha hodi.
That's why he said that I am knocking.
Lazima tukombolewe watu wa Mungu.
We must be saved, your people of God.
Tuache kutumia hivi vitu.
We must leave these things away and believe Jesus to enter into your lives.
Tumwamini huyu Yesu aingie ndani ya maisha yetu. Kwa sababu hivi vitu vina mipaka.
Because these things have limitations, but Jesus has no limitation.
Lakini Yesu wa mbinguni hana mipaka. Hata kwenye moto yeye anaenda.
Even in fire, he enters.
Hata kwenye shida uko naye.
Even in your problem that you have.
Lakini walipoingizwa mle,
But when they are in the final,
hawakujua kwamba wana Yesu.
those people did not know that this young man had Jesus in them.
Lakini kizazi cha leo hakina nguvu za Mungu,
But this new generation today has no power of God in them.
kwa sababu wanategemea visaidizi.
Because they depend on things, material things.
Hata wewe unayenisikiliza, kama unatumia visaidizi, huwezi ukawa na nguvu ya kuomba.
Even you who are listening to me, if you are using things, material things, you cannot have a power to pray.
Visaidizi ni mpango wa kuzimu kuhakikisha kanisa linapoteza nguvu za Mungu.
The anointing materials are the power of God to make sure that the church has lost the power of God.
Kwa sababu kama unatumia visaidizi, nguvu ya maombi huwezi kuipata, kwa sababu kuna roho ya utegemezi inaingia ndani yako.
Because if you use these helping materials, the power of God, your power of prayer, you cannot have it. Because there is a spirit of dependence that is inside you.
Hata kama unataka kulala utapaka maji, utamwaga damu ya Yesu, utarusharusha tu maji.
Even you want to pray, you will use the anointed material.
Unatoka kwenye kumtumaini Bwana, unaanza kuyatumaini mafuta.
You come from depending on God. You start depending materials.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello. I want people to understand me today.
Siku ya leo, na wewe unayesikia uelewe hii
For you who are listening to understand this, that it is very necessary to have the power of God.
ya kwamba kuna umuhimu kuwa na nguvu za Mungu. Hivi vitu havina nguvu za Mungu.
These things has no power of God.
Hakuna anaweza kutumia maji akajawa Roho Mtakatifu.
You cannot use water and be filled by the Spirit.
Hakuna anaweza kutumia chumvi akajawa Roho Mtakatifu.
You cannot use soil and be filled by the Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na leo tukikagua vizuri mikoba humu,
Today, if we search carefully on your pockets, we find water and or salt.
kuna watu wanaweza kukuta na chupa ya mafuta.
The
Mwingine anakuwa ameshatoka nyumbani anaelekea stendi.
others comes from home to the bus stand.
Ghafla unasikia anasema, nimesahau upako wangu nyumbani.
Then when they remember that they have forgotten anointed materials, they come back home to pick them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata ukikurupushwa usiku wa manane,
When you awake in the night,
kama una nguvu ya Mungu na kurupuka nayo.
if you have power of God, you come out with the help.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Wangapi mmeshawahi kutumia maji na mafuta?
How many have used it?
Nyosha mkono namna hii.
How many have you used the anointed materials?
Wewe nakufahamu, usijifanye mtakatifu. Nyosha mkono namna hii.
Raise up your hands.
Hello.
Hello. Jesus save us.
Yesu atukomboe.
Jesus save us.
Wakawafunga hawa vijana,
They imprisoned,
wakawaingiza kwenye moto.
they pressed them into fire.
Tena Biblia inasema wakachochea tanuru kinyume na desturi
So the Bible says, they increased the power, the amount of fire,
ili kuwakomoa.
to make sure that.
Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, mwenye nguvu za Mungu achana naye, hazuiliki popote.
So I want to tell you, people of God, whoever has the power of God, leave them alone. It cannot be restored anywhere.
Hata umweke shimoni atatoka.
Even if you press them, it will come out.
Ukimweka gerezani anatoka akiwa waziri mkuu.
Even if you press on them, they will come out.
Ukimficha anatoka na ng'aa.
If you hide them, they come out with light.
Wakiwa katikati ya tanuru la moto, ile nguvu ya upako walionayo ndani yao, moto ukashindwa kuwaunguza.
When they are in the middle of fire, that power of God that they had in their heart, the fire was able to get them down.
Nami nakutangazia kwa jina la Yesu, usiku wa leo kawa ni usiku wako wa kuondoka na nguvu za Bwana aliye hai.
So I declare to you in the name of Jesus, on this night it is the night for you to come out the power.
Katembea na nguvu ya Bwana popote utakapoenda.
For you to walk with the power of God where you go.
Hata kama ni kwenye biashara, nenda na nguvu ya Bwana.
Even if it is your business, go with the power of God.
Hata kama ni kwenye kilimo, nenda na nguvu ya Bwana.
Even if it's the agriculture, go with the power of God.
Hata kama ni kuimba, imba. Hata kama ni kuomba, omba kwa nguvu za Bwana.
Sing, go with the power of God. Even if you pray, pray with the power of God.
Hautazuilika mama yangu.
You don't be prohibited by people.
Hata kama kuna maadui wanaweka mitego, hiyo mitego yao itakaushwa kwa damu ya Yesu.
Even if there are enemies who are pressing they are.
Mwenye nguvu za Bwana anatawala.
Whoever has the power of God, they get dominion, has the power to accumulate.
Mwenye nguvu za Bwana anamiliki. Mwenye nguvu za Bwana anamiliki.
They have the power to dominion.
Ni wakati wako wa kumiliki nguvu za Mungu aliye hai.
It's your time to get the power of God in the name of Jesus.
Nenda ukafanikiwa kwa jina la Yesu.
Go and you prosper in the name of Jesus.
Chini ya nguvu ya Mungu aliye hai, aliyewatokea Shadraka na Meshaki katikati ya tanuru la moto, akauzofisha moto.
Through the power of God, with the living God.
Hata sisi usiku wa leo tunamtaka huyu Mungu azofishe magonjwa tulio nayo, azofishe mateso tulio nayo, azofishe dhiki tulizo nazo, azofishe mikosi tulio nayo.
And I declare in this night, we want this God to decline the power of sickness that we have, to decline the sickness situations we have, to decline the poverty that we have.
Tunahitaji nguvu za Mungu. Sema napokea nguvu ya Bwana aliye hai.
God, say I receive the power of God.
Sema napokea nguvu ya Mungu aliye hai.
Say I receive the power of God.
Sema napokea nguvu ya Mungu aliye hai.
Say I receive the power of God. We need the power of God.
Tunahitaji nguvu za Bwana aliye hai. Sema amen.
The living God, say amen.
Hello.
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 Achana na mtu mwenye nguvu za Mungu.
Leave alone the person who has the power of God.
Siku moja tukiwa jeshini,
One day when we were in the military,
tumekaa sehemu, kuna kama ni mwanajeshi unaelewa, nakaa sehemu inaitwa Chenja.
we were at the certain place in the military.
Kisha kula chakula tu jioni, mnakaa sehemu inaitwa Chenja.
After eating, we are different place.
Mnaanza kuimba, mnapiga makofi, mnaimba nyimbo, si mchezo.
So we were singing at night.
Mnatengeneza morali kwa sababu kule kazi ni ngumu. Kwa hiyo unahitaji ukae unaimba tu ili mawazo yaishi.
So that place you need to sing for you to work because the hard work's there.
Tulikuwa Kigoma kule. Sasa wakati wanaimba,
So we were singing.
wanaimba hata nyimbo za dini, walikuwa wanaimba Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila wanaimba.
They were singing Paul and Silas. They were singing.
Ghafla nikasikia nguvu ya Mungu imeingia. Nikaanza kunena kwa lugha.
And I heard the power of God entering, there was starting praying in tongues.
Nikasema raba kashata papa. Nilikuwa nimepakana na jamaa akaruka juu, akaruka pembeni, akasema ndugu yangu mimi sio mchawi, unajua mimi sio mchawi.
I prayed in tongues. I was nearby was a man and he ran
Rafiki yangu mimi sio mchawi.
He started telling me that I am not a witch, I am not a witch.
Nikaendelea kunena kwa lugha tu, nikanena kwa lugha.
I continue praying in tongues.
Hello.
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 Sikiliza nikwambie, ukiwa na nguvu ya Mungu, unapoanza kunena, cheche zinaanza kutoka.
Hear me tell you. When you have the power of God, when you start to pray, fire starts flowing.
Kama kuna uchawi unakufuatilia, zile cheche zinaanza kuunguza nguvu za giza.
When there's a witch the fire of God is starting to burn the dark darkness.
Na si usiku wa leo tutatuma cheche kwa jina la Yesu.
So here in the night, we send the spark of the light in the name of God.
Bora makata, cheche zitatembea kwenye nyumba yako, zitatembea kwenye familia yako, zitatembea kwenye biashara yako.
Those churches, it will enter to your house, it will enter to your family, it will enter into your business.
Tutamuita
My person, that which I have will be set.
Mimi sio mchawi, ila bibi Tunda alikuwa ananifundisha.
I am not a witch, but my grandmother was teaching me.
Kumbe mimi sikujua kama ni mchawi.
But I did not know that I am a witch.
Ila wakati tumekaa tuko wengi, nilisikia hali ya tofauti.
But where I heard a different situation.
Nikasikia Roho Mtakatifu anasema nena hapa.
I heard the Holy Spirit start saying.
Nikanena jamaa, kumbe akapigwa na shoti ya Bwana.
So I started praying now. And that man was shot by the power of God.
Ndivyo itakavyokuwa ukishapokea nguvu ya Bwana.
That's how it will be that when you receive the power of God.
Hata kama ni mtaani kuna mchawi anakusumbua, mwenye nguvu za Mungu akimbie nyumba kwa sababu kuna uchawi.
Even if it's the streets that there's a witch tormenting you, whoever has the power that knows run away from his home because of the witchcraft.
Hata kama kuna uchawi utaleta mabadiliko.
Even if the witchcraft will bring changes in your house.
Hautakiwi kimbia nyumba kwa sababu kuna mchawi, bali mchawi anatakiwa akimbie kwa sababu kuna nguvu ya Bwana.
You don't run from a house because of the witchcraft. But the person run away because you have the power of God.
Nenda na Yesu ukamwakilisha mtaani kwenu.
Go with Jesus and represent Christ on the street.
Nenda na Yesu ukamwakilisha unapokaa.
Go and represent Jesus where you live.
Wachawi wakatapike, wachawi wakakimbie, wachawi wakame, lakini wewe utadumu kwa jina la Yesu aliye hai.
So the witches run away. So the witches will jump away from the street. For you to settle in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uta mtu ametoka kwenye maombi anasema kuna uchawi hii nyumba naama. Wewe hauna Yesu.
You will find a person there that I am coming from this house is witchcraft.
Hauna Yesu. Mwenye Yesu anamwambia mchawi utaondoka mwenyewe.
Whoever has Jesus tells the street, you will go away.
Halo.
Hello.
Kuna kipindi fulani nasoma hapo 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 Jitegemee.
There's a certain time when I was studying at Jitegemee,
Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya rafiki yangu mmoja.
I was settling into the house of my friend.
Tulikuwa tunakaa wote pale.
We are settling together.
Nikiwa kidato cha 5 na cha 6.
I was at standard 5.
Sasa ile nyumba walikuwa wanapanga wanavyuo wa TIA.
Those house was lived by the people of here.
Miongoni mwa alikuwepo dada mmoja mshirikina, mchawi kutoka Tanga.
Among them, there was a sister who was a witch.
Sio kasema nimesema Watanga wachawi, mimi sijui. Ila alikuwa ni mchawi yule dada.
She was a witch.
Anasumbua watu, wanamuogopa.
So people were afraid of her.
Siku moja nimetoka kwenye maombi, nikakutana naye ameshika ndoo anaenda chooni, nikamwambia Mama Rehema, nina shida na wewe.
One day, I came from prayer and I met her. She was going to toilet and I told her, Mama Rehema, I have a problem with you.
Ukitoka chooni nimekusubiri hapa, nataka nizungumze na wewe.
When you come from that toilet, I want to talk with you. I was going to tell you.
Akatoka akaja.
She came to me.
Nikamwambia we dada, utakuwa mchawi hadi lini?
I told her, your sister, how long will you be a witch?
Nikamwambia kuna mawili, uokoke au ufe.
There are two things. Either you be saved or you die.
Nikamwambia hivyo.
I told her that,
Halafu nikaenda kanisani kwa nasali Masai.
and I went to pray.
Nimerudi niko ndani.
When I was inside,
Nikaona askari wamekuja.
I saw police and told me I am needed at the police station.
Wakasema unahitajika kituo cha Sabasaba. Mimi nikaenda.
I went there.
Nilipofika pale kituoni, mkuu wa kituo akanipiga akasema kaa, nikakaa.
When I reached there,
Akanikakalia kiti cha mkuu wa kituo.
so the person in charge gave me his chair.
Akamuuliza yule dada, rudia alichosema.
He told the assistant, repeat what he said.
Akasema amenitangazia mtaani kwamba mimi ni mchawi.
She said that in my street he has another that I am a witch.
Nina aibu kwa sura yangu nitaiweka wapi?
People are telling me that I am witch. Where will I hide?
Mkuu wa kituo akamuuliza, kama wewe sio mchawi umeumia nini?
So that man asked her, why are you feeling bad?
Akamwambia serikali hatuamini uchawi
So he told her that the government does not believe in witchcraft.
wala tushughuliki na haya masuala.
We do not deal with those things.
Akaniambia, kijana, nenda uendelee kusoma.
So he told me, you young man, go.
Nikarudi nyumbani.
So I went back into my house.
Yule dada saa 9 usiku akachukua gari akahama, na alikuwa ana kodi yake ilikuwa bado miezi 4, akaondoka akatokomea kusikojulikana.
That sister at the middle of the night, she took a car. She took a car and went away from that house.
Asubuhi wakanifuata wapangaji, wakasema, mdogo wetu umetusaidia, maana huyu mtu alikuwa ni hatari.
In the morning, they told me those who were renting that house. He told them, they told me that, oh, our little brother, you are but this person was very dangerous.
Nami ndivyo ninavyokuombea, unapofika sehemu yenye nguvu za giza, ukawe msababishaji wa mambo kwa jina la Yesu, ukavuruga system za kichawi kwa jina la Yesu.
So then today I pray for you. When you reach at a certain place where there's witchcraft, to be a person of changes in that place, to break the seed of darkness in Jesus' name.
Nenda kwa ushujaa, tunaye Yesu mwenye nguvu.
Go with confidence. For we have Jesus who is powerful.
Popote unapoingia kamtambulishe.
Wherever you enter, go and represent him.
Ukikuta watu wanaogopa, waambie usiogope, waambie msiogope, nimewaletea Yesu.
When you see people are afraid, tell them, do not be afraid. Do not be afraid, I brought Jesus to you.
Mwambie Yesu wangu akisimama hapa hakuna mchawi atakayekanyaga.
Tell them where Jesus that Jesus stand here, that there is no witchcraft that will stand here.
Jiamini mwana wa Mungu, unayo nguvu ya Bwana aliye hai.
You have power of Jesus in the name.
Sema amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hata hawe mchawi nani, siogopi mchawi.
I do not.
Na nikikujua hapo kanisani wewe ni mchawi, nitakuita nakwambia acha uchawi.
If you are a witch and I know, I will call you and tell you that you are a witch.
Yaani nakwambia vizuri tu, wewe mama acha uchawi.
I will tell you freely that you are a witch.
Unaanza kumwogopa mchawi, unamkimbia mchawi.
Why are you afraid of the witch?
Huyo ni Yesu gani?
Who is Jesus in you?
Huyo atakuwa ni Yesu wa Morogoro bwana.
What kind of Jesus that you carry?
Huyo si Yesu wa mbinguni.
It's not Jesus that I know.
Yesu wa mbinguni uogope, unaogopa mchawi.
The Jesus of heaven, you can never be afraid of witches.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jawa na nguvu.
So,
Ukijawa na nguvu
when you are filled with power, You will come out.
lazima utatoka. Lazima utatoka.
You will come out.
Shadraka akaingia kwenye tanuru la moto, lakini wakatoka wakiwa wazima.
So they can enter into the furnace, but they come out alive.
Hata kama una magonjwa, ukijawa na nguvu, ugonjwa automatic hata usipoombewa unakimbia mwenyewe.
Even if you have sicknesses, when you are filled with power, the sickness is automatically run away.
Kama una madeni sugu yamekukaba, nguvu inapoingia ndani yako, kwa sababu madeni ni roho, ili roho ya Mungu ipate nafasi, lazima roho ya madeni iondoke kwanza.
When you have problem that you have, when the power enters into you, because debits are spirits. So for the Spirit of God to have place in you, it means the spirit of devils will come away from you.
Roho ya madeni itaondoka.
It must go away from you.
Na ndio maana watu leo wanaombewa huku, wanaombewa kule, wanaombewa kusini, wanaombewa magharibi, hawaponi kwa sababu hawana nguvu.
That's why people today are praying here, they are praying there, they are praying in the south, they are praying in the west. They are not healed because they do not have power.
Unachotakiwa ni nguvu.
What you have to have is power.
Ukishamwamini Yesu lazima upate nguvu.
When you believe in Jesus, you must have power.
Ukishapata nguvu, kila unachokitafuta kiko ndani ya nguvu.
When you have power, everything that you seek is inside the power.
Maana nguvu ina uwezo wa kuvuta vilivyo mbali vikaja kwako.
Because the power has the ability to attract, which is apart come.
Nguvu ina uwezo wa kuvuta.
The power has ability to attract.
Halo, wangapi mnahitaji nguvu sasa?
Hello. How about this night?
Lazima tuwe na nguvu.
We must have power.
Ukitokea mtaani mchana, najua kabisa
When you appear at certain place, which is we know,
kuna mtu anapita.
there is a person who is passing by here.
Wakati nahubiri kijijini,
When I was preaching in the village,
Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Wakati nahubiri kijijini,
When I was preaching in village,
kijijini kuna uchawi usio wa mchezo.
in the village there are witchcraft. It's not common witchcraft there, very If you are not good, you are finished.
Kama hujakaa vizuri unakwisha. Walitangaza wakasema huyu bwana mdogo alikotoka atakufa tu.
So they announced that this young man will die.
Hakijui hiki kijiji.
He is not known that which kind of this village will be in.
Nataka nikwambie, nguvu ya Mungu haiangalii wewe ni mtu mzima ni mdogo, haiangalii.
I want to tell you the power of God that not concern that you are an old person or young.
Hata kama ni mdogo, ikiingia una uwezo wa kuleta maajabu kwa watu wazima.
Even if you are young, when it enters into you, you can change things upon the old man.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Walijipanga kuhakikisha kwamba huyu jamaa anaondoka.
So they were gathered together to make sure that I come out of that village.
Siku moja akakutana na mzee mmoja mchawi.
One day I met a certain old man, a witch man.
Alikimbia, alipisha njia, alikimbia migombani.
He ran away from me. He ran away from me.
Akaenda anawaambia nimekutana na Freemason.
He went and told people that I have met Freemason.
Freemason yenyewe anayaijui, nimekutana na Freemason.
He went and told people that I met Freemason.
Biblia inasema maadui zako watapatwa na hofu ya ghafla.
The Bible says, your enemies will have,
Wakikuona adui yako anapata hofu.
your enemies will be afraid of you.
Adui hawezi kupata hofu kama huna nguvu ya Mungu.
Your enemy can never be afraid of you if you don't have power.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Adui anakuja anakuambia nionyeshe nguvu yako.
Your enemy will come and ask you, show me your power.
Wewe unaanza kutoa mafuta hivi, unamfanyia hivi mafuta
And you take your anointed materials and show him or her.
kama tunguli.
Like charms.
Mtu mmoja yupo Kariakoo alinifuata.
One person was at Kariakoo and he fought me.
Kuna kipindi mambo yalikuwa magumu, nikasema wacha nikapige kibarua. Akaniambia una imani? Nikamwambia ninayo.
He asked me, do you have faith?
Akaniambia kuna kitu nataka nikuonyeshe cha ajabu.
I said to him, there's something that I want to show you.
Nikamwambia nionyeshe.
I told him, show me.
Akanitumia kapicha kama mafuta.
He sent me a picture of oil and told me, if you use this,
Akasema ukitumia hii kitu kazi unapata asubuhi.
you will get works in the morning, early in the morning.
Nikamwambia siamini kwenye uganga wa nabii.
I told him, I don't believe in witchcraft.
Usimuuze Yesu kwa kupaka mafuta ya upako.
Do not sell your Jesus by using your oil.
Paka upako wa Bwana, sio mafuta ya upako.
Receive the anointing of God, not the oil, anointed oil.
Punga mkono namna hii. Najua kuna watu wanachukia kwa sababu ni wafuasi wa maji.
I know not good of it because they use water.
Maji ni ya kunywa, sio ya upako.
They use anointed oil. Water is to drink, not to be used as the anointed oil.
Chumvi ni ya mboga, sio ya upako.
Salt is for food, not to be used as anointing.
Kwa maana ukimkuta mama anatoka kwa nabii au mtume
That's why when you see a mother comes from those,
amebeba begi mpaka shingo inataka kukatika begi.
you'll find them carrying their bags full of anointed materials.
Ukiangalia mafuta yamo,
When you set them, you will find full of anointed materials.
chumvi imo,
Salt in there.
mpaka unajiuliza huyu mtu anaenda kupika ni mama ntilie.
And you ask yourself, what is she or him going to do with these things?
Kumbe anatoka kwa mtume, unajitesa mpaka mwili unauma.
You torment yourself by carrying those materials.
Lakini Yesu hahitaji kusaidiwa.
But Jesus does not need help.
Yesu anajitegemea, my friend.
He is full in himself.
Mwamini leo, Kubali nguvu yake, utauona mkono wake katika maisha yako.
Him today. Accept his power, and you see his mighty hand upon your life.
Pointi ya mwisho, nini tufanye ili tutoke?
So what should us do for us to come out?
Lazima uwe mtu wa dhabihu,
You must be a person.
kujidhabihu.
You must be a person of sacrifice.
Yes, dhabihu.
Sacrifice.
Tunaposema dhabihu
When you talk about sacrifice,
ni zaidi ya sadaka unayoweza.
it's more than the offering that you give.
Tunasema dhabihu ni kutoa hatari.
Sacrifice is to give.
It's a dangerous giving. Ni kutoa hatari
It's a dangerous giving.
ili Mungu awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
For God to bring Israel from Egypt,
Aliwaambia na wataka wakanitolee dhabihu.
he told them that I need them for them to bring me sacrifice.
Walipokuwa wakitoa dhabihu, Biblia inasema Mungu akasema lazima mtoke.
So when they are offering sacrifices, the Bible says God said, you must come from.
Tunatokaje?
How will us come from?
Wakasema nenda mkatake vitu vya thamani, katakeni dhahabu.
They told that go and bring the value of things.
Dhabihu inafanya Mungu azungumuze.
A sacrifice causes God to talk.
Dhabihu inafanya Mungu asinyamaze.
A sacrifice causes God not to be silent.
Na ndio maana Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim
That's why when God wanted to bless Abraham, he told him
alimwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 22, kamtoe mwanawe wa pekee.
on the book of Genesis chapter 22, go and bring sacrifice of your own child.
Ile ilikuwa ni dhabihu.
That was a sacrifice.
Mtoto mmoja Mungu anamtaka, mtoto mmoja Mungu anamhitaji.
The only child. God wants him. The only child. God needs him.
Biblia inasema alipokuwa anataka kumchinja Isaka, Mungu akasema, Ibrahim, nimejua ya kwamba unanipenda, kwa maana hukunizuia mtoto wako wa pekee.
The Bible says, when he was about to murder Isaac, and then God told Abraham, I have known that you love me, for you have not denied your son for me.
Na kuanzia sasa hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim.
So from now, you will not be called Abraham. You will be called Abraham.
Maana yake baba wa mataifa mengi.
What did that mean? That you will be a father of nations.
Ukitaka Mungu akutoe hatua moja kwenda nyingine,
If you want God to get you from one point to another, be a person of sacrifice.
kuwa ni mtu wa kujitoa. Jitoe kwa nguvu zako, jitoe kwa muda wako, jitoe kwa mali zako juu ya kazi ya Bwana.
Sacrifice by you your power. Sacrifice of your time. Sacrifice of your wealth. To do the work of God.
Mungu hatakuacha kama ulivyo.
God will never leave you as you are.
Wengi mnasubiri kuombewa, lakini lazima ujue namna ya kujitoa juu ya kazi ya Bwana.
People, many of you are waiting for you to suffer. But you must know how you must come from yourself upon the work of God.
Na Mungu alivyo mwaminifu, hawezi kukunyima yote.
For as God is faithful, He cannot deny everything from you.
Akikunyima fedha atakupa nguvu, akikunyima nguvu atakupa fedha.
If he deny you money, he will give you power. If he deny you power, he will give you money.
Kwa hiyo lazima uhusike kwenye kazi ya Mungu.
You must work on the power of God.
Ukisimama vizuri na kazi ya Mungu, Mungu ataangalia shida yako.
When you stand with the work of God, God will see your problem.
Na ndio maana kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 36, huyo mtu anaitwa Dorcas.
That's why there is a person on the book of Acts, the book on the chapter 9, on the book of Acts, chapter 13.
Alikuwa ni mtu wa kujidhabihu, alikuwa anawapa wajane vitu, lakini siku moja akafariki.
She was a woman of sacrifice. She was giving widows things. One day she died.
Alipofariki wakaanza kulia, wakamfuata Petro.
When she died, they started crying. They followed Peter.
Petro alipofika wakaanza kumuonyesha kanzu alizowashonea.
When Peter arrived, they showed him what she gave to them.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, uponyaji una njia nyingi, na njia mojawapo ni ya kujidhabihu.
I want to tell you, people of God, the healing has many ways. One of them is for you to give sacrifice.
Kumtafuta Mungu kuna njia nyingi, na njia mojawapo ni ya kujidhabihu.
The way to seek God is a one way. But one of them is to give sacrifice.
Popote unapoabudu, hakikisha unajitoa.
Whenever you are attending, make sure you give yourself.
Ni muhimu sana kujitoa kwako, kutakutoa hatua moja, kutakupeleka hatua nyingine.
It's very important to give yourself to cause you to come from one point to another point.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you are.
Muulize mwenzako, ulishajitoa nini?
Ask your neighbor, what did you give of yourself?
Unaanza kulalamika, mbona mimi siponi? Mungu akuponye. Kwa umuhimu gani ulionao wewe? Yaani una umuhimu gani?
What is it that you are very important for God to heal you?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akuponye. Mungu nisaidie, nibariki, akubariki ili wewe.
God heal me. God help me. God bless me.
Una mchango gani katika kazi yake?
What do you do as a sacrifice?
Unajitoaje kwenye nyumba yake?
What do you give as a sacrifice to him?
Unajidhabihu kivipi kwenye nyumba yake?
What do you give as a sacrifice into his house?
Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hands.
Yesu, naomba unisaidie.
Lord Jesus, please help me.
Yesu, naomba unisaidie nielewe haya Natamani kutoka, natamani kutoka kwenye shida hizi, kwenye mateso haya.
Jesus, help me For me to understand this, I desire to come from. I desire to come from the problems that I have, from the torment that I have.
Baba nitoe, Baba nitoe, Baba nitoe, Baba nitoe.
Lord, take me away. Lord, take me away from them. Take me away from them. Take me away from them.
Nataka kutoka kwa jina la Yesu.
I want to come from them. In the name of Jesus.
Yesu nitoe, Yesu nitoe, Yesu nitoe.
Jesus, take me. Jesus, take me. Jesus, deliver me.
Hebu simama kwa miguu yako.
Raise up on your feet.
Kwanza. Nyosha mikono yako juu.
Raise up your feet.
Sema Bwana Yesu, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka kwenye shida, kwenye dhiki, kwenye magonjwa, niko tayari.
Jesus, I am ready to come from. To come from. I am ready to come from my problem, from my problems, from diseases. I am ready.
Usiku wa leo nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka.
On this night, I want to come. I want to come from. I want to come from. I want to come from.
Anza kuomba hapo, nataka unitoe.
Start praying, I want God that I want to come from.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, kuomba kwa jina la Yesu.
I want to be restored. I want to be restored. I want to be restored in the name of Jesus.
Tamka neno kwa imani, kwa sababu huu ni mkesha wa kutoka.
Pray by faith. This is the night of restored.
Lazima tutoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We must come out in the name of Jesus.
Lazima tutoke kwa jina la Yesu.
We must come out in the name of Jesus.
Mwambie Bwana toka, mwambie Bwana natamani kutoka, mwambie Bwana natamani kutoka.
Tell God that I want to come from. I God from them. I want to take your problem.
Iweke mbele za Bwana, ichukue hiyo mbele za Yesu, ichukue hiyo shida yako, ipeleke mbele za Bwana.
Let it before God. Throw it before Jesus. Take your problem. Take it before God.
Mwambie Bwana nataka nitoke, nitoke kwenye hali hii ninayopitia, nitoke kwenye shida inayopitia.
Tell the Lord that I want to come from. To come from this situation where I'm in. To come from my problem that I'm in.
Mwambie Bwana nataka kutoka, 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 mwambie Yesu nataka kutoka.
Tell the Lord that I want to come from. Tell the Lord that I come from. Tell the Lord that I want to come from. Tell the Lord that I want to come from. I want to go. I want to come out. I want to come out. I want pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu, nataka kutoka kwenye vifungo, kwenye gereza lilofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, semesha na kifungo, semesha na kokote iko stahili kuwa kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, nena, ongea kwa mamlaka ya kinywa chako, toa ulimi kitu ambacho kimefunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa mamlaka ya ndani ya Yesu, nami ninaamuru kifungo, ninaamuru chochote yangu, mikono yangu
Funga milango, funga milango. Kuna watu wanatoka leo, watu wanatoka leo, kuna watu wanatoka leo, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka.
kilichofungwa. There are people coming from here. There are people coming out here. There are people coming out today. There are people coming out.
Omba kwa kinywa chako, mwambie natoka, sema natoka, tamka natoka.
Pray by your mouth. Tell Jesus, I'm coming out. I am coming out. I am coming out.
Nami nasema kwa jina la Yesu, unatoka, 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 unatoka kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu.
And I declare in the name of Jesus, you are coming out. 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 Where you are in the destruction, I declare you are coming out.
Nasema unatoka, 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 unatoka.
You are coming out. You are coming out. You are coming out.
Kamata huyo, nasema unatoka, unatoka, sema natoka. Kuna watu wanatoka, walio tayari kutoka wanatoka. Kama umedhulumiwa, nasema wanarejesha, nasema unatoka.
You are getting I say you are coming out. In the name of Jesus.
Rabababababababa.
In the mighty, you are coming out.
Rabababababababa. Babababababa.
You are coming out.
Rakababababababa.
Come out in the name of, out in the name of Jesus.
Rikatakaparababo.
Come out in the name of Jesus.
Rikabababababababa. Sheketerebosa.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus.
Rikandarabakaita. Rikandarabakaita.
Be restored in the name of Jesus.
Rekotayarabo.
Be restored in the name of Jesus.
Rimasakayon.
Come out, come out, come out, come out.
Rebotaka. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, come out.
Lazima utoke.
In the name of Jesus, come out.
Lazima utoke. Lazima utoke.
Come out.
Lazima utoke.
Come out.
Lazima utoke.
Come out.
Lazima utoke.
Come out.
Lazima utoke.
Come out. You must come out.
Lazima utoke.
Up your hands.
Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hands.
Nasema kama shetani amemuinua mtu ili ayatese maisha yako, Mungu alimuinua Musa ili ayatete maisha ya Israeli.
In the name of Jesus. If Satan has risen a person for him to torment your life, and God has not Moses to declare in the name of Jesus, whoever have been captured, have been captured, have been captured, to be open, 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 open, be open, be open, be open, be open, be open.
Kwa jina la Yesu, yeyote yule aliyekamatwa, aliyekamatwa, aliyefungwa, funguka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of I say he's releasing you.
Nasema anakuachia. Nasema anakuachia.
He's releasing.
Nasema anakuachia.
I say they are releasing you.
Nasema anakuachia.
They are releasing you.
Kila magonjwa, magonjwa sugu, toka, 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 toka.
You let the disease, every disease, out, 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 out.
Iwe kisukari, iwe pressure, iwe kansa, iwe HIV, yawe ni mateso, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
If the sugar, is it it's cancer, HIV, out, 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 out. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kuna mtu anaumwa kifua, kuna mtu anasikia kifua kinauma, hilo jini iliyowekwa kwenye kifua chako linachomoka, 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 linachomoka.
There is a person is has a chest is feeling in the chest. That pain that is inside your chest out, getting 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 out.
Hilo jini linatoka, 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 linatoka kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Nasema kwa jina la Yesu, chochote kile kinachozuia maisha yako kiachie, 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 achia, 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 achia.
I say in the name of Jesus, everything which is release your life, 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 release it, release it, release it, release it, release it, release it, release it.
Fire, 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 on fire, fire.
Moto, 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 moto.
Every bondage, every bondage, every bondage.
Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo.
I command you, I command you, I command you, I command you. In the mighty name of Jesus.
Kamoro, kamoro, kwa jina la Yesu.
Get out, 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 get out.
Toka, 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 toka.
Endelea kuomba, inafunguka, kuna uzito unaondoka.
There is coming, heaviness is coming in the mighty name of Jesus.
Nyama tasaka rabakatayanda rima sakata yatakarababa yakatakarababa, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. In the name of Jesus, Jesus.
Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu.
Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus.
Yesu anakuponya, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, anakufungua.
Jesus is restoring you. Jesus is restoring you.
Raba baba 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 baba.
In the mighty name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, pray, pray. Omba, omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, ongea na kile kilichokufunga. Wewe ndio utakayejitoa katika kifungo chako. Nena kwa kinywa chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumia mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa uhai katika maisha yako, kwa moto, kwa moto, moto, by fire, by fire, by fire, by fire. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Jesus. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Funguka, nyosha mikono yako juu.
There are people, there are people.
Kuna watu, funika macho yako.
You close your eyes.
Kuna mtu hapa, nasikia roho inaniambia ya kwamba wewe umekuwa wa kuachwa tu, unapita kwenye swala la kuolewa, unapita kwenye swala la kupata ndoa.
There is a person here. I hear the Spirit tell me that we are people of you. You are passing through me.
Jina la Yesu, wewe ambaye unapita ili usipate ndoa, hiyo roho inayosimama itoke, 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 itoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unawekwa huru.
In the name of Jesus, you have been I command that spirit which is to come out, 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 to come out. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty Jesus, you are getting free.
Lazima utoke, lazima utoke.
You must come out. You must come out.
Omba mwenyewe, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka.
Pray by yourself. Say, I come out. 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 I come out.
Omba mwenyewe, sema natoka, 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 sema
Pray by yourself. I come out. I come out. I come out. Come out. I come out. I come out. I come out. Come out. By fire.
Sema unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Toka, toka, toka.
Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto.
Kuna mwingine anatoka, anatoka, nasema unatoka.
Kwa moto. Kwa moto.
Nguvu ya Bwana inakutoa, nguvu ya Bwana inakutoa, toa, nguvu ya Bwana inakutoa, inayatoa maisha yako, inayatoa maisha yako, inaitoa biashara yako, yako.
Kwa moto. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Destroy your life. Destroy your success.
Nguvu ya Bwana inakutoa, nguvu ya Bwana inakutoa, nguvu ya Bwana inakutoa, nguvu ya Bwana inakutoa, inakutoa.
May the power of God. The power of God is destroying you. The power of God is destroying you. The power of God is destroying you. You're getting out.
Acha kushangaa, omba, sema anatoka, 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 kwa jina la Yesu.
I'm coming out. Kwa moto. Kwa moto. By fire. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. In the name of Jesus.
Sema anatoka, sema anatoka, sema anatoka.
In the name of Jesus. Kwa moto Yesu.
Omba kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema anatoka, sema anatoka, sema anatoka, sema anatoka.
Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto Yesu. Kwa moto.
Omba ukimaanisha, mwambie anatoka, mwambie mateso natoka, sema anatoka, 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 kwa jina la Yesu.
Fire. Kwa moto Yesu. The problem coming out. Kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto. Kwa moto, kwa moto. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto Yesu. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto, kwa moto. Kwa jina la Yesu.
Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Nasema toka, nasema toka, nasema toka.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Omba kwa damu ya Yesu, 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 omba kwa damu ya Yesu.
Fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Kwa moto, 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 kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu.
Sema anatoka, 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 toka, toka, fire, fire, sema anatoka.
Come out. Moto. I come out.
Mlionishikilia mnaniachia.
Whatever is holding me or let me free.
Waambie usiku wa leo natoka, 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 waambie napona, sema napona, sema nafunguliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto wa Yesu. Kwa moto wa Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. I'm getting healed. I am getting healed. I am getting healed.
Tamka neno kwa Bwana, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Toka, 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 sema natoka, toka, anza kusema natoka.
Yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, usiku wa leo ukawe ni ukumbusho wako, ikawe ni alama kwenye maisha yako ulipo.
Of this night, of your life, be a sign to come out of where not where you come out, come out, come out.
Toka ulipokamatiwa, toka, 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 unatoka, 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 unatoka.
Where you come out? You are coming out. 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 You're coming out. You're coming out. Moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu, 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 by fire, by fire, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, coming out, kwa moto wa Yesu, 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 by fire, by fire, by fire, fire, moto, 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 moto wa Yesu,
Sema natoka, toka, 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 toka. Sema toka, sema natoka, natoka, toka, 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 toka. Fire, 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 fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire, fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
moto Roho, moto Roho, moto Roho, moto Roho,
Consume fire, receive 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 fire, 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 fire.
kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, pokea moto, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba hapo ulipo, omba. Kama unaweza kusimama, simama. Tumekuja kuomba, ni wakati wa kuomba. Iambie hiyo shida yako mwenyewe, ieleze hiyo shida, mwambie Bwana usiku wa leo.
Osa, Ikotama, Shamamata, Samanota, Sayama, Ekakama, Selababa, Kabama, Liolata, Shatotana, Ekeko, Libomata, Yatatilama, Ekayama, Zakotama, Samaranto, Kikakota, Ekikoma, Ekumatama, Shepilota, Ikokota, Epoyama, Etatilama, Ekikotama, Samoka, Etotamama, Epikotaka, Etopita, Elioma, Ikakaka, Otakabama, Ekapano, Ekibomato,
Shakara baba, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Tunatoka, tunatoka kwenye shida, tunatoka kwenye magonjwa, tunatoka kwenye mateso, tutoke usiku wa leo, tutoke, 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 tutoke. Nasema unatoka, nasema unatoka. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya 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 Yesu.
Zatota, Yelamato, Ipopamama, Yekako, Yakapira, Zapomata, Ipomama, Osoko, Ekiko, Kakakura, Yakotama, Ikosilama, Ikotota, Zabamata, Yekabamamo, Ikasapama, Katotadaba, Akatoka, Yebomatama, Yebomato, Ekibo, Ipopa, Mapola, Ekako, Salamata, Ekayaba, Ekibora, Ramosa, Yebara, Ekako, Sayama, Iboba, Ekayama, Ekotamama, Ekiboma, Shamolata, Ikayaba, Tomatoma, Ikopayaba, Shanalata, Ekayama, Ikopayama,
Sema natoka, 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 natoka. Ora makata, ora mashaka, orianarababa, ora makata, ori mama mama, ora makata, yanarababa, yanarababasa, yanarabakata, yanarabakata, yeketerebobo. Kwa jina la Yesu nasema Bwana mabwana, lazima tutoke kwenye mateso yote, lazima tutoke, lazima tutoke, lazima tutoke, lazima tutoke. Washa moto, washa moto mama, washa moto baba, washa moto kijana, yambie mateso lazima ulipe. Nami natangaza lazima tutoke, tunatoka leo, tunatoka leo, tunatoka leo kwenye mateso, tunatoka leo, tunatoka leo kwa mateso, kwa jina la Yesu nasema kwa damu ya Yesu lazima tutoke,
Eribosa, Sabombayama, Litotadaba, Ekimomo, Nakakataba, Ekipayama, Rotatamama, Ekakota, Ibotato, Zatatata, Ekayama, Lupamama, Zakopayaka, Shaya, Zemamara, Ekoibo, Kakamama, Ikotama, Zamamota, Ekiborata, Yayamora, Ikorata, Zamamoa, Ikakora, Zamamota, Mareboa, Ekotadama, Samamoyaba, Ikakayaba, Epuratoma, Zebinana, Okaibo, Shakakora, Matamamama, Ikakorata, Zelibota, Manamo, Ekakoraka, Zamamo.
tunatoka, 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 tunatoka. Kila mtu asimame juu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama, simama. Rimakatarianda, simama, simama. Kuna nguvu Bwana anaachilia. Si kila mtu asimame, kila mtu asimame, kila mtu asimame. Uliye tayari kupata nguvu ya Bwana leo, naipokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Iko neema ya Bwana isiyoshindwa. Heshima.
Na nguvu. Hatujaja kucheza, tumekuja kwa Bwana. Nahitaji nguvu. Mwambie Bwana, nahitaji niondoke nikiwa tofauti. Nguvu zako, niondoke na roho wako. Wakati tunaendelea kuimba, utasikia nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Watu wataanza kunena, watu wataanza kunena. Nami nasema kwa jina la Yesu. Uliye tayari unaanza kupokea nguvu, uliye tayari unaanza kupokea, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye. Mataifa yote, mataifa yote, kwamba wewe ni Mungu. Yanakufahamu Usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wetu usiyeshindwa, wewe ni Baba yetu usiyeshindwa, wewe ni Mfalme usiyeshindwa. Neema yako Bwana. Ruhusu Roho Mtakatifu tembee leo. Ruhusu Roho Mtakatifu aingie. Ruhusu Bwana atawale. Yakakarabosa yako. Ruhusu Yesu atawale, ruhusu atawale maisha yako, ruhusu atawale leo. Yakarabababa rababababa roboserebabo. Kuna watu mnaongezewa nguvu leo. Hiyo nguvu itakupeleka mbali.
Nasema ujawe tena, tena. Upako uwe juu yako tena. Ujawe tena. Ujawe tena. Ujawe tena. Ujawe tena. Yarababasa. Yarababasa. Rebesa. Yakata. Ujawe tena. Ujawe. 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 Ujawe tena. Ujawe tena. Ujawe. Roho Mtakatifu. Yarababa. Yarababa. Ujawe. Uliye tayari unajawa. Ujawe. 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 Ujawe tena. Ujawe tena. Ujawe tena. Ujawe tena. Ujawe. Yes. Yes. Yesu. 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 Tetea kanisa lako. Tetea watu wako. Yesu. Yesu. Uko wapi Baba? Twakuita. Twakuita Bwana. Twakuita kimbilio. Twakuita. Rabababababa. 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 Sikiliza vizuri. Ruhusu Roho Mtakatifu. Kuna watu hawajaruhusu mioyo, lakini Roho Mtakatifu yuko tayari. Nasema na wewe ambaye una shauku, una kiu, unahitaji kujawa, nasema unajawa leo, nasema unajawa. Rebabasa bokarababababa rekabababababa rebababa rebabababosa rebabababosa. Yarabasa yabarosha yabarosha yakarabosha yakarabosha rebosha. Utabaki kuwa, utabaki kuwa, utabaki wewe, utabaki wewe, utabaki wewe, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa, utabaki kuwa. Ima utabaki wewe, utabaki wewe, utabaki wewe, utabaki kuwa. Nyosha mikono yako vizuri, usizuie uwepo wa Mungu. Nyosha vizuri, funika macho yako. Kuna watu hapa wana vipawa vya kimungu lakini vimedhoofishwa. Wana vipawa vya kuimba, wana vipawa vya kuomba, wana vipawa vya kufundisha, wana vipawa vya kiungu. Yesu akamate kila mtu ambaye ana kipawa. Una kipawa lakini kipawa kimezuiliwa. Naachilia mafuta ya kimungu ya kuchomoka uliko. Chomoka, nguvu ya kipawa, nguvu ya kipawa, nguvu ya kipawa, kipawa hicho, kipawa hicho cha kusema ndani yako, naachilia kipawa, kipawa, kipawa hicho, aliye na kipawa hicho, aliye na kipawa, na kipawa, aliye na kipawa, aliye na kipawa, aliye na kipawa, aliye na kipawa. Kuna watu vipawa vyao, nisikilize, utaelewa. Nasema waga kizuiliki, nasema kipawa, kipawa hicho, nyosha mikono yako, kipawa hicho, kipawa, mwenye kipawa, Roho Mtakatifu anashuka juu yako, juu yako, Bwana juu yako, anashuka Roho Mtakatifu, anashuka, anashuka, shuka, anashuka, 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 kinafufuka hicho kipawa, kinafufuka. Roho Mtakatifu anashuka, kaka yakataka.
Mungu. Lazima umtumikie Mungu. Nasema unatumika, nasema unatumika, nasema unatumika. Kuna mwingine hapo kipawa kinafufuka, bado bado bado, nakiona, nakiona, nakiona. Hayo macho ya rohoni zibuliwa, yanazibuka, Mungu mkubwa, yanazibuka, yanazibuka, saidia watu, yanazibuka, ya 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 ya, rakataka. Angalia, angalia watu wanaropoka huko, angalia vitu visivunjike, saidia watu, saidia watu, ya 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 ya. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako juu. Nasema hivi, kuna mtu namuona, kuna mtu hapa leo ninapozungumza utaona mwanga kwenye macho yako, utaona nguvu inakujia. Fungua kipawa chako, kinafunguka. Nikihesabu mpaka tatu, vipawa vinafunguliwa. Moja, nikihesabu mpaka tatu vinafunguka. Moja, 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 mbili, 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 tatu, hivyo tatu, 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 vinafunguka, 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 vinafunguka. Vipawa, vipawa, vipawa.
Sikia, sikia, kuna vipawa vya watu vilizikwa
Vipawa vyenu, nami nasema kwa jina la Yesu, ile nguvu ya ufufuo iliyomtoa Lazaro kaburini inakutoa, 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 inakutoa. Kipawa hicho kinafufuka, kinafufuka. Pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kipawa, kipawa, shetani, achia hicho kipawa. Sikia, sikia, sikia. Nasema hivi, anakufuata huko, anakufuata, anakufuata, ambacho shetani amekizuia. Achia, achia.
Yes.
Nyosha vizuri juu mikono yako miwili, nyosha juu mikono yako vizuri, nyosha. Nasema hivi, hicho kipawa ni cha Mungu, sio cha shetani. Hicho kipawa ni cha Mungu. Hicho kipawa, hicho kipawa, hicho kipawa, hicho kipawa kinatoka, kinatoka kwenye kipawa. Sikiliza kwanza, translate yote. Nasema hivi, umeokoka sawa, lakini kuna kipawa chako ambacho hakijafufuka vizuri, nami nakifufua leo. Nasema kwa jina la Yesu, kipawa ulipo. Haya, mwenye kipawa, Roho Mtakatifu anakuchomoa, anakuchomoa huko, anakuchomoa. Nasema chomoka, chomoka, chomoka. Anakukamata. Roho Mtakatifu, chomoka, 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 njoo, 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 njoo. Kipawa, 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 kipawa. Nasema shetani, achia watu wa Mungu. Biblia inasema.
Wana wa Israeli waende, nami nasema kuzimu waende. Achia watu wa Mungu wamtumikie, achia watu wa Mungu wasome neno, achia watu wa Mungu wamjue Bwana, achia watu wa Mungu waombe kwa jina la Yesu.
Nyosha kwa mara ya mwisho mikono yako. Kuna watu mna vipawa vya maombi, lakini shetani amekamata kinywa chako, analeta uzito. Bwana anasema
Anafungua hicho kipawa cha maombi, kipawa cha maombi. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribakata yangu, kipawa cha maombi hicho kinafunguka. Huyo huyo huyo, msaidie huyo.
Ayayaka, Sakaya, Ikarapa, Mama, Kakaya, Zekorata, Zayaya, Ekakaya, Zayapaya, Mamamaya, Ekakoyaba, Zayaba, Lepopayaba, Ikakoya, Lekatata, Epayakaya, Zekatama, Zamamo, Ekatama, Zakopiyaba, Ekayaba, Likosaba, Zayabuta, Mamoraba, Ikakopayaba,
Kipawa cha maombi kinafunguka, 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 kinafunguka. Ribakata yangu, kipawa cha maombi nasema funguka, funguka. Kipawa cha maombi nasema funguka.
Sikiliza, shika macho yako.
Ikakaya, Zimimota, Zakoyaba, Okakaya, Letibota, Mamamo, Ikotama, Itobamoto, Zamamaya, Ikatoma, Lipopaya, Mamosa, Lekatoma, Zakatama, Ikatama, Lutakata, Ikayaba, Zamoya, Ekakota, Likata,
Kila mtu ashike macho yake. Kila mtu ashike macho yake. Shika macho. Sikiliza. Listen to me. Shika macho yako vizuri. Kuna watu mmeibiwa macho yenu ya rohoni, hauoni tena, hata ukiona unasahau.
Zimoko, Ikata, Bonata, Zayaba, Mimamo, Moba, Mamo, Moratoma, Biyoka, Zayaba, Lipoko, Ikotoma, Ikotoko, Yeliboko, Yekako, Zayaba, Ikotoma, Yakoma, Yelibosa, Jacob, Mamorata, Zebalimo, Ekalibo, Zemalibo, Zakaka, Ekako, Zamoda, Mama, Mamota, Zakaka, Lekosama, Laborata, Ekakoka, Mamoriko, Zayapa, Yakata, Zeparota, Meleka, Ekotopo, Zayabota, Zayaba, Ekikota, Ekopamona, Yelitama, Zekako, Zekayaka, Lekeka, Yerabaya, Yemamo,
Narejesha hayo macho, macho ya roho funguka, funguka, funguka. Huyo wa kwanza yanafunguka, huyo mwingine funguka. Shika macho, ili ni jambo la kiroho. Kuna macho yanafunguka hapo. Haya, funguka, funguka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, funguka, funguka, funguka ya macho, funguka, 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 funguka macho. Wanafunguka macho, saidia watu, wanafunguka macho. Macho ya roho yanafunguka, macho ya roho yanafunguka, macho ya roho yanafunguka, macho ya roho, macho ya roho, macho ya roho, macho ya roho yanafunguka, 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 yanafunguka hayo macho.
Yakakuba, Zalimuta, Zakaka, Yelita, Mamota, Ikotaka, Yekiko, Ekarama, Zamama, Ikoto, Yekikota,
Shika tena macho yako, usitoe mikono. Shika macho yako na fungua macho rohoni, yaanze kuona. Nasema uone, uone, uone.
Funguka, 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 funguka.
Zaleka, Ikota, Zepaya, Ekayo, Yakatama, Zaleka,
Yeketosha, yeketosha,
Yeketosha.
Pamorata, Ikadata, Zayakotama, Zalabula, Lakotaka, Mantasama, Letoba, Lekaka, Zamamonta, Zilawonta,
Hai, usiyezaa, unahitaji kuzaa, unahitaji watoto. Shika tumbo lako, shika.
Unahitaji watoto, shika tumbo.
Mamokaya, Bimamoya, Zakoka, Zakoka, Tama, Zayabura, Lakatama, Pamodaba, Zalebotama, Ikakayaba, Elibotama, Zayaba, Lekaka, Zalebuta, Simomaya,
Natamka kwa jina la Yesu, toka, toka, pokea watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaenda kumaliza,
Akakoka, Litaka, Zamoya, Samomaya,
tunaenda kumaliza. Chukua sadaka yako, njoo upige magoti mbele za Bwana.
Lekako, Mambo,
Najisikia kusema, endelea. Usimzuie Roho Mtakatifu. Waache, wacheni watu, wacheni, wacheni hapo hapo. Usizuie Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi. Rapa papa. Chukua sadaka yako ndio utamke neno mbele za Bwana.
Likota, Mamo, Lekata, Sopayanta, Lipiata, Zakoka, Momora, Zepara, Zekoka, Malebo, Zayaka, Pekanoma, Zamola, Epaya, Lekakaya, Zamakoya, Mamoraka, Zena,
Unahitaji kutamka neno kwenye mkesha, chukua, njoo upige magoti, anza kutamka, anza kutamka. Rimakasakatos ribokota ribokoria seketo mandorobosia ripakataka.
Bwana Yesu, Yesu,
Pataka, Zemora, Kakora, Pakoka, Zamamo, Lepakoka, Lekosaka, Mamaya, Zayapoya, Letoya, Lakaya, Zakaya, Lekako, Mamoya, Zalaka, Memaya, Zakoka, Mamota, Laleka, Likoka,
Endelea kutamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka.
Baba baba baba.
Zamoka, Ekata, Lelibo, Letaka, Akaka, Leligota, Zamema, Ilelaka, Zalaka, Zemamoya, Shakata, Lapuma, Zelaka, Eka, Baka, Leliboda, Zamo, Igapo, Latata, Lelakonta, Zalibo, Laya, Kokayaka, Zalimo, Latata, Likatoba, Mamakatata, Zabo Otama, Ikaya, Ikaka, Lapoya, Zakaka, Ekaya, Lelalala, Lekakaka, Jakokata, Manemola, Ikotaba, Leko, Ekaka, Lekaya, Zayomoha, Lateta, Mamoka, Mayamo, Zabo, Latata, Retama, Ikosaka, Zae, Ekakakaka, Ayakata, Jamo, Ekotata, Ikata,
Rikarabosekio. Tamka. Tamka. Tamka haraka. Tamka. Ukifika hapo unaweza ukanena kwa lugha au ukatamka unachotaka. We worship you, our Lord. You are to be praised. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are to be Tamka. Tamka. Oh! Ah. Ah. Tamka. Rika mama moseki. Usizuie Roho Mtakatifu. Kama unajisikia kuendelea kusema, sema. Sema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana. Sema. Sema mbele za Bwana. Sema. Sema mbele za Bwana. Yesu akukumbuka. Hebu kaa kwenye hiyo maombi. Tukae chini. Nyosha mikono yako juu namna. Fungua moyo wako. Bado kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna kitu Mungu kuna watu Mungu anaacha nao hapa. Kuna watu Mungu anawatafuta hapa. Kuna watu Mungu anawatafuta. Sikiliza, kuna Mungu watu anawatafuta hapa. Ruhusu Roho Mtakatifu akuchague leo. Nasema hivi, hautajificha chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Lazima ufanye kama Mungu anavyotaka. Haya ya Bwana. Naachilia mafuta ya Bwana. Naachilia mafuta ya Bwana. Naachilia mafuta ya Bwana. Ya Bwana. Roho Mtakatifu. Rabakata connection kwenye ulimwengu wa roho. Connection za Roho Mtakatifu. Connection za Roho Mtakatifu hazitakatika kamwe. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu anawagusa tena. Kuna mguso mwingine tena. Kuna watu wanaguswa, kuna watu wanainuka tena. Kuna watu wanaonekana tena. Kuna watu wanatumika tena. Uliokoka roho wako sasa. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Kuita. Rimbakatarabobos. Mandorobokotoribababo. Rindarababo. Rindarababo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema kwa damu ya Yesu, ni wakati wa kupona na kuinuliwa. Roho Mtakatifu mruhusu. Kuna watu wanakamatwa na Roho Mtakatifu, kazi yake. Kuna watu wanakamatwa na nguvu ya Bwana. Kuna watu wanakamatwa na nasema kwa jina la Mtakatifu, Kamata watu wako, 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 kamata watu, kamata watu, kamata watu, kamata watu, kamata watu wako, kamata watu wako. Bwana, hawa ni watu wako uliowaumba, unawajua. Nami nasema kwa jina la Yesu, kama kuna watu umewakoselea, ninatuma moto wako, ninatuma Bwana.
Koya Zayadama Elipota Zayoka Ikakoya Mamosa Litoda Likatoma Zayakota Lekatoma Ikakayaka Zolalala Akanama Lokataya Mandoma Ekako Zayeka Latata Monamaya Ikakaya Moya Itana Yakaka Lekota Ya Likakaya Etatoma Memoya Zayepa Lekaya Lekaka Zayaka Lekatama Zemamo Zayepo Mamota Ikayapa Lotata Nandata Lekakaba Yetimoma Ikakaba.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu ninachosikia. Kuna kitu nakisikia, kuna kitu nakisikia ndani. Kuna watu Mungu anataka watumie, lakini roho ya dini inawasumbua. Lakini ukitoka leo, Mungu anakutumia. Roho ya dini itoke ndani yako, mpe nafasi Roho Mtakatifu hakutumie, mpe nafasi Roho wa Bwana hakutumie kwa jina la Yesu. Haleluya. Sifa za moyo stahili, sifa za moyo na kuabudu uliniyo na kuabudu Ee Mungu wangu na kuabudu wastahili sifa. Mwimbie Bwana ni na kuabudu, na kuabudu Ee Mungu wangu na kuabudu. Funika macho yako, inamisha kichwa chini. Kitabu cha Matendo 3, Biblia inasema walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada kule Antiokia, Roho Mtakatifu Bwana akawaambia, nitengeeni Barnaba na Saulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Naomba tutulie kidogo.
Let us be silent a little.
Kwenye utulivu, Roho Mtakatifu anasema
In the goodness of the Holy Spirit.
kuna watu hamjawahi kuisikia sauti ya Mungu.
There are people who have never heard the voice of God.
Nataka muisikie sasa.
I want you to hear the voice of God now.
Mungu yuko hapa.
God is here now.
Kuna mlipuko fulani hivi.
There is an eruption here of God.
Kuna mlipuko fulani.
There is an eruption of God here.
Sema nasi.
Father, talk with us.
Sema nasi Bwana, tuko tayari kukusikia.
Speak with us, O Lord our God. We ready to hear.
Vipawa vilipuke.
The gifts, let it be released.
Watumishi wazaliwe.
The men of God, let them be born.
Watu
The mighty men, let them be born.
vipawa lipuka kwa jina la Yesu.
The gifts, let them be born.
Neema ya Bwana ionekane kwa jina la Yesu leo.
The grace of God be seen in the name of Jesus Christ.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante, asante Yesu.
Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante.
Thank you, Jesus.
Asante. Ulisema imekwisha.
It's done.
Baba, asante.
Thank you, Lord. Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amina. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nitatangaza neno lake kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Neno lake watu wote, watu wote, makabila yote, Wasukuma, Waza, wa Kigoma, Wakisongea, watu wote. Nitahubiri injili yake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Neno lake waimbe na watoto, vijana wote, waimbe, waimbe, waimbe kanisa la Bwana, waimbe, waimbe. Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Wangapi ambao wanasema tumetoka? Kama umetoka, mshangilie Bwana. Kama una imani, usiku wa leo ni usiku wa mabadilisho. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Mungu asiyeshindwa, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa. Oh, nina baba, nina baba, Yesu ni baba imara. Acha waniseme, acha waniseme, acha waningoje. Yesu ni baba asiyeshindwa, imara na msifu juu. Oh, nina baba, nina baba, Yesu ni baba, mwamba imara. Halo, Bwana asifiwe. Wangapi mnampenda Yesu? Haya, kama hujaokoka unataka kuokoka, kimbia mbele, usikae kimya. Kama hujampa Yesu maisha, Unasema usiku wa leo nataka nipatane na Mungu. Ni kweli nilikuwa na sali ya sijaokoka, naenda kanisani na sijaokoka. Kama hujaokoka kimbia mbele nikuombee kupatanisha na Mungu. Kimbia mbele. Kama hujampa Yesu maisha. Kuna watu mnabasha, mnabasha. Kama unabasha kimbia mbele. Tumalize. Simameni, simameni, simameni. Simameni tu mkabisa. Nyosha juu basha. Sikiliza nikwambie. Unapopita neno madhabahuni ni muhimu sana ukazingatia. Dada mmoja aliwajaja aliandika akasema, Mungu, miaka mingi sina mtoto. Kaandika kwenye mkesha uliopita, Mungu akampa mimba baada ya kuteseka sana sana, alishuhudia Jumapili moja. Kwa hiyo tunapofanya hivi si kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi ya Bwana. Sema amen. Inua juu, sema Yesu, ninakuamini utanitendea. Ninatamka mbele ya madhabahu yako, ninaomba Yesu uniangalie, uiangalie haya maombi na uyasikie Bwana, katika jina la Yesu. Kwa dakika 2 tamkia hayo maombi pamoja na sadaka yako. Tamka neno ambalo, tamka hata kisirisiri, tamkia, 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 tamkia katika jina la Yesu. Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe haja moyo wako, ukutane naye. Bwana akutane na maisha yako siku ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 ikawa ukumbusho mbele za Bwana katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, mkono wa Bwana ungue kwenye maisha yako, mkono wa Yesu uwe kwenye maisha yako katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Wacha utembee juu ya maisha yako, wacha neema ya Bwana itembee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia upako na neema juu ya maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea baraka na neema katika jina la Yesu. Amen. Weka tu madhabahu, nenda ukae. Wewe ndiye Ebeneza, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ndiye Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe
Wewe, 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 nasema wewe, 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 wewe. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Nyosha mikono yako nikubariki, alafu tunaleta waimbaji sasa, wanapiga nyimbo moja moja, tunamaliza. Bwana asifiwe. Nyosha mikono yako. Usisahau Jumapili ya kesho ni siku ya meza ya Bwana, ushirika wa meza ya Bwana. Usikose kwenye ibada ya meza ya Bwana. Kumbuka ratiba Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Nyosha mikono yako. Baba, asante kwa ajili ya kundi kwenye hekalu lako, kwa ajili ya mkesha. Yesu, najua wazi kuna alama imeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, na ninaomba Bwana ukafunike, ukabariki, ukafungua, ukatembea na neema na nguvu zako katika jina la Yesu, amen.